15 mwezi wa 4.
Ni kweli.
Sasa sijui nyinyi wenzangu mnasimamiaje huu mradi? Tuko nje ya muda. Process ambazo zimebaki naona kama bado ziko nyingi mno. Bado kuwezeka, bado kuweka kumimina hapa chini.
Mimina hapa.
Kwa hiyo mimi nawapa muda wa siku 5 kuanzia leo.
Ndio. Tano. Sawa.
Nitakuja kufanya ukaguzi.
Ndio.
Nje ya hapo
Ndio.
kwa kweli nitawachukulia hatua.
Hakuna shida.
Sawa?
Hakuna shida.
Kwa sababu hiki kituo kimeshakamilika. Yaani vilivyobaki vitu vidogo vidogo tu kwa ajili ya finishing.
Ndio watu wahamie. Alafu
Tumeshakula ng'ombe mzima hapa, bado tu kitu kidogo tu.
hata sasa hivi jengo hili tayari limeshakamilika juzi na lile na yale pale. Kesho nataka tutoe tu vitu lile jengo lile kama kuhamishia wagonjwa wahamishiwe tu. Lile pale tayari.
Sasa tukamilishe kwa mfano ile maternity complex.
Ndio.
Hili hapa ni jengo la muhimu sana kwa ajili ya kina mama.
Sawa.
Tukamilishe mapema ili wakina mama waendelee kupata huduma huko.
Ndio. Ndio.
Sasa tukichelewa chelewa, tunasinzia sinzia wakati rasilimali fedha zipo, nadhani usimamizi pia bado haujawa makini.
Sawa.
Ndio maana hapa sasa hivi sijamkuta engineer, umebaki wewe peke yako, kamati ya usimamizi sijamkuta.
Sasa upande huo
Kwa sababu sasa hivi mimi nimekuja hii saa ngapi? Nimekuja saa 8.
Saa 8.
Jengo lile la maternity halina fundi hata mmoja.
Ndio.
Ina maana hata kama fundi alikuwepo, huyo fundi hayuko serious.
eti ameenda wapi?
Kuna wa wiring wako huko juu wanafanya kazi.
Wiring ya umeme wa chini, mimi nataka wa chini kwa sababu mambo yote yanatakiwa yaende kwa mara moja.
Wiring ya umeme.
Kwa sababu mimi siamini kama fundi wa wiring ndio anayefanya na marumaru.
Ah, ni tofauti.
Sasa kwa nini wa wiring anapoendelea huko juu, kwa nini marumaru haendelei?
Sawa sawa.
Sawa. Na finishing zingine ndogo ndogo kwa nini haziendelei?
Sawa. Ndio.
Kwa mfano hii finishing ya huku nje hii kuchapia chapia nako kunahitaji nani?
Kuja kuchapia chapia mle.
Kuna nini?
Mwanzoni alisema alikuwa anasubiri wamalize hao mabomba. Leo ndio niliwaona walikuwa wanaweka yale mabomba pale. Kwamba wakimaliza hawa bomba kabisa ndio wataanza kuchapia humo, kwamba wasije wakanania wakatindua tena.
Sisi shida yetu ni muda. Sijui mnanielewa.
Nimekuelewa.
Shida yetu ni muda.
Muda.
Hatuna muda wa kusubiri. Hiki kituo kinatakiwa kianze kutumika kwa sababu kwanza kilishakamilika asilimia zote.